Klabu ya Simba Sports imeendeleza ubabe wake kunako Ligi Kuu Tanzania Bara mara baada ya kuibuka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya JKT Tanzania. Simba Sport Club imeibuka na ushindi huo kutokana na bao pekee la Jean Charles Ahoua lililotokana na mkwaju wa penalti uliotokea dakika ya 93 ya mchezo. Simba Sport Club inafikisha alama 37 baada ya kucheza michezo 14 na inazidi kujikita kileleni mwa msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwa upande wa JKT Tanzania, wao wanasalia nafasi ya 8 wakiwa na alama 19 baada ya kucheza michezo 15. Mchezo mwingine hii leo ulikuwa ni ule wa Singida Black Star dhidi ya Ken Gold uliochezwa kunako dimba la CCM Liti mkoani Singida, na Singida Black Star kufanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 2-1. Ken Gold walitangulia kupata bao kupitia kwa mchezaji wao Lukindo dakika ya 26 ya mchezo, na baadaye Singida Black Star kufanya comeback kupitia kwa wachezaji wao Arthur Bada aliyefunga goli dakika ya 47 ya mchezo na Elvis Lupia aliyefunga bao dakika ya 55 na ndiyo bao la ushindi. Singida Black Star wanazidi kujikita nafasi ya 4 kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara wakiwa na alama 33 baada ya michezo 15, wakiwa sawa na Azam Football Club ambao wanatofautiana kwa idadi ya magoli ya kufungwa na kufunga. Kwa upande wa Ken Gold wanazidi kuwa na wakati mgumu, kwani kwenye michezo 16 wamevuna alama 6 pekee na kuwa ndio timu inayoburuza mkia kunako msimamo wa Ligi Kuu. Ligi Kuu Tanzania Bara kuendelea tena kwa michezo miwili hapo kesho. Fountain Gate Football Club itakuwa mwenyeji wa Namungo FC, mchezo utakaopigwa saa 8 mchana. Dodoma Jiji wao watawakaribisha wananchi Yanga Sport Club majira ya saa 10 jioni. Ikumbukwe kuwa Yanga wanashika nafasi ya pili kwenye msimamo wa Ligi Kuu wakiwa na alama 33 baada ya kucheza michezo 13, huku Dodoma Jiji wakiwa na alama 16 wakiwa wamecheza michezo 14 na wapo nafasi ya 11. Ikumbukwe kuwa michezo mitano ya mwisho Yanga Sport Club ilitakata kwa kuibuka na ushindi wa michezo yote. Je, ni timu ipi itaenda kuondoka na alama zote tatu? Dakika 90 za mchezo huo ndizo zitakazoamua. Hii ni Itigi TV. Jina langu ni Master Soka Ramadhani Jumaa.